Habari za asubuhi kaka. Msiba unazika saa 8 mchana. Hapo makaburi ya Mwisenge hawasafirishi tena. Jumatatu ya Februari 10, 2025, Mwanakwetu akiwa mjini Musoma, siku hii ilianza kwa kupokea ujumbe huo. Mwanakwetu aliujibu ujumbe huo, lakini baadaye alibaini kuwa ujumbe huo haukwenda, kwani simu ya Mwanakwetu haikuwa na pesa.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong.
Mwanakwetu alitoka pala anapoishi na kuelekea kazini, huku anapoishi kukiwa na msiba, ambapo miongoni mwa jirani yake mmoja Mwenyezi Mungu kamchukua. Mwanakwetu alifanya kazi zake vizuri, kisha huku akilini mwake akisema kwa leo haitafika saa 7 nitawahi kurudi nyumbani ili niweze kushiriki maziko ya huyu jirani. Majira ya saa 6 kamili Mwanakwetu anatoka kuelekea kwake. Njiani akakutana na mama mmoja ana mtoto mgongoni anaumwa. Mikononi mwa huyu ana barua kutoka kwa katibu tawala wa wilaya ya Musoma, anatafuta shilingi 500,000 ili mtoto wake akafanyiwe upasuaji. Huyu mama aliponiomba pesa nikampa nilicho nacho, huku Mwanakwetu akiwa ni mchangiaji wa 7 kuelekea mchangiaji wa 8. Mwanakwetu akamwomba kadi ya NIDA huyu mama na namba ya simu ya mtendaji wake na namba yake ya simu na mwenyekiti wa mtaa pamoja na jina la diwani na mbunge. Kwa bahati mbaya mama huyu hakuwa na kadi ya NIDA wala simu. Mwanakwetu akamwambia huyu mama, njoo nazo hivyo vitu nilivyokuomba kesho, hasa namba ya mwenyekiti wa kijiji na kadi yako ya NIDA. Hivi vingine nitavipata, maana mbunge wa jimbo lako ni Jumanne Sagini. Nitampigia simu na hakika katika hizo shilingi 500,000 yeye atachangia kiasi fulani tu. Njoo kesho. Kwetu akamkabidhi mama huyu kwa walinzi, akija kesho siku inayofuata asipate tabu.
There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Nikiwa nataka kutoka getini nikapigiwa simu na Bi Adija Kisubi. Huyu ni afisa utamaduni mwandamizi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo nchini Tanzania. Hapo nikaongea naye mambo mengi, kisha nikaongea na Bi Amne Kassan ambaye na yeye pia ni afisa utamaduni mwandamizi wa wizara hiyo hiyo. Hawa ni dada wa Mwanakwetu. Baada ya simu hiyo kukata, Mwanakwetu akaingia katika bodaboda hadi nyumbani kwake kushiriki maziko ya jirani yake. Alipofika hapo akakaa kama saa 1:30 hivi msibani. Maiti ikafika katika ice na kushushwa ikiwa katika jeneza. Ikabebwa jeneza hilo na kuelekea ndani ya nyumba ya marehemu. Na ile kufika mlangoni tu, dada mmoja mtani wa marehemu kutoka kabila la Washweta akawa mkali mno, akisema hapa maiti haingii ndani. Mama huyu kuhakikisha maiti hiyo haingii ndani, akaenda kando ya nyumba akachukua mchanga na majani akayashika, akalishika jeneza kwa juu, akaweka juu ya jeneza. Hiki kikiwa kitendo kama cha ulozi hivi. Kweli alipofanya hivyo, jamaa waliobeba jeneza wakiwa jamaa wenye nguvu, mababa yenye mapandikizi ya watu, wakarudi nyuma na kuwa kama wamepigwa ganzi kusubiri maamuzi yafanyike. Kweli wakafika wazee wakaongea na mtani huyu, na baadaye mtani akapewa chake, akafunga katika pindo la kanga yake huku akipiga vigelegele vya shangwe. Kisha jeneza kuruhusiwa kuingia ndani ya nyumba hii. Mtani anacheka, anaenda kugawana na wenzake.
Kweli maiti haikukaa sana, baadaye maiti ikatolewa katika jeneza la kuzibwa kote na kuingizwa katika jeneza la kubebea mwili kwa Waislamu tayari wa salat maiti. Kabla ya salat maiti kufanyika, ilionekana aliyefariki alikuwa mtu mzima hivi. Ustaz Omar Amani bin Kapama ambaye alikuwa anaongoza ibada hiyo akasema, sasa nafasi kwa wale wanaodai marehemu au wale wanaodaiwa wajitokeze, maana kama marehemu kafa kisha anadaiwa, hilo ni jambo baya, roho yake itakuwa ikining'inia tu, huku haipo kule haipo. Kudaiwa kubaya hata sisi kwetu sisi ambao tupo hapa hai. Hivyo kwa usalama wetu, kama wewe ulikuwa unakaa katika nyumba ya marehemu unadaiwa kodi, na kuomba uione familia hiyo hapo ipokee hilo deni ili uweze kusamehewa.
Familia inasema iko tayari kupokea deni, lakini deni hilo liwe kwenye utaratibu. Usije tu kwa sababu njaa imekupiga unasema nilikuwa namdai. Huo sio utaratibu. Kuna pahala mzee kukutana, ila kuna pahala mzee kukaa kwenye familia anasema fulani, jamani, mdai. Ndio basi kwa taratibu familia itakaa chini, na si lazima ikulipe leo leo deni. Kuna mwingine ukishatangaza kwamba anayedai marehemu anasema leo ndo anapata, nilikuwa naye miaka 10. Mzee hajawaachia fungu la kulipa madeni, ila ni wao sasa huruma yao yao kwa baba yao, kwa mzee wao, kaka yao, wanaona maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile siku alikuwa anasema kwamba baba, bila wewe siwezi kufanya nini, anaishije leo? Alafu ndio kila siku unachomekea. Watu wanajiuliza maswali, au siku alikuwa chizi kwa sababu ya msiba. Maneno sio mazuri na yule bwana akajalalia sana, kilichokuwa kinamliza hajui ule msiba kafa nani, kumbe amezoea kutapeli kwenye msiba. Huyu marehemu mimi namdai kutoka yeye anajua kafa msiba, amezoea kutapeli. Wizi sio mzuri. Watu wakachukua wakampiga sana. Yaani sasa kuja kutuletea habari zako hapa kwamba unamdai marehemu mtoto mdogo kama huyu wa miaka 2 anakopa wapi? Kwa hiyo
Hakukuwa na mtu aliyejitokeza kudai ama kudaiwa. Mwili ulisaliwa na kubebwa kuelekea makaburini. Wakati tunakwenda makaburini, jeneza mbele ilikuwa limebebwa na dazani moja ya watu, mkono wa kushoto nusu dazani, mkono wa kulia nusu dazani, huku maneno haya yakisikika. MwAnA kwetu akatambua kuwa maana ya sentensi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ni hakuna Mungu bali ni Allah na Muhammad ni mjumbe wake. Tulipofika makaburini, watu watano walitajwa majina yao, kisha wakaingia kaburini. Mwili ukaingizwa kaburini huku shuka imefunikwa na watu tulio makaburini hatuoni kinachoendelea ndani. Kisha ukaingizwa ubao, alafu jamaa akasema leta majani, huku shuka juu ya kaburi ikiziba, huku ikipepea pepea kuwapa hewa wale walio makaburini. Hapo hapo Ustaz Kapama akaingia ulingoni na kuongoza utenzi wa maziko, huku Ustaz Kapama akiupa uhai mkubwa wa utenzi kwa kuimba beti 4 ambazo mara nyingi katika misiba mingi utenzi huo huwa unaimbwa kiitikio bila beti.
Eletwa duniani Nafasi pa masikani, kitu kikiitwa duni, thamani kimetolewa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Dunia hii mapito, hata kama ina zito, hakuna njia mkato, mauti tutapitia. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad. Wangapi walikuwapo na leo hii hawapo, kwa Mola wamerejea, Mola wetu subhana. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wako wapi matajiri walokuwa na kiburi, nyumba zao makaburi, kwa Mola wamerejea. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Wako wapi ndugu zetu pia na wazazi wetu, kwa Mola wamerejea, Mola wetu subhana. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah.
Alafu waombolezaji kuufukia mwili kaburini taratibu. Zoezi hilo lilifanyika vizuri kabisa na Ustaz Kapama akielekeza umma huu kuwa mlipo hapa mnajua maana ya kuzika. Ustaz Kapama akasema kuzika kuna mambo mawili. Kwanza, mwili tunaufukia kaburini vizuri ili usiharibike, usiharibiwe na wanyama huko nje, na pia sie tusipatwe na harufu ya madhara wakati mwili unaharibika. Kisha likasomwa dua na ustazi mmoja ambaye alikuwa amechuchumaa kando ya kaburi.
يحول ولا يزول أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام. بيده بيده الخير وهو على كل شيء قدير. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ما عندكم وينفد وما عند الله باق. كل شيء هالك إلى وجهه له الحكم وإليه ترجعون. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. إنك ميت وإنه.
Ili alafu Ustaz Kapama akarudi tena na mawaidha ya mwisho wa kaburi. Ustaz Kapama akasema maneno haya: nitasema maneno machache tu. Ingekuwa dunia watu waliopendwa hawafariki, basi Mtume Muhammad asingalikufa. Wengine hawamjui Mtume Muhammad. Basi kama ingekuwa watu waliopendwa wenye kutumiliki sisi na dola kama Mwalimu Nyerere, Benjamin Mkapa, Rais Magufuli, wasingefariki. Lakini leo hii wako wapi?
Tatu. Namaliza kwa maneno machache tu. Lau kanati dunya tadumu li ahliha lakana Rasulillah sallallahu alayhi wasallam hayyan wa baqiya, ingelikuwa dunia inaweza kubaki na kudumu kwa watu wake iliyokuwa ikiwapenda, basi angelibaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hai na angedumu wala asingekufa. Wengine mtume hawamuelewi. Lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana Nyerere, lakana Nyerere, basi ingelikuwa dunia ni yenye kubaki kwa watu wake walioweza kuimiliki vizuri, walioweza kuwa na dola, walioweza kuwa na mali, sisi sote tulikuwa chini yao, basi angelikuwa Nyerere hai asingekufa. Ndio wenyewe wanamuelewa Nyerere. Lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana Mkapa au lakana Magufuli hayyan wa baqiya, basi ingelikuwa dunia hii unaweza ukabaki ukaishi milele hapa, basi Mkapa na Magufuli wasingekufa. Ndio tulikuwa tunawajua wa kwetu hao. Sasa mtu akielezwa habari za mtume anajua huyo bwana miaka 700 huko 1000 700, hawa si wa karibu karibu hapa. Basi ingelikuwa hii dunia ni yenye kubaki kwa watu wake, mzee alikuwa mpole, angebaki tu, asingekufa mzee wetu. Lakini sasa amekufa. Mimi na wewe tutafanyaje? Hakuna atakayebaki, si ndio tafsiri yake? Yes. Hakuna anayebaki hapa, tunadanganya danganyana tu, haya mambo ndio hivyo yanaenda, lakini kumbuka ipo siku. Almautu bab, kifo ni mlango, wa kullu nnasi dakhiluhu, kila mmoja ataupita mlango huo, hakuna janja janja. Ndio yule mshairi sasa katunga lile shairi lake la lugha ya Kiswahili. Meletwa duniani hapa si pa masikani, kitu kikiitwa duni, thamani kimetolewa. Dunia ni duni, thamani haipo, imeondolewa. Wangapi walikuwapo na leo hii hawapo, hakuna njia mkato, mauti tutaingia. Hakuna habari nyingine hapo, haipo. Nimesema niseme maneno mengi, niseme machache tu. Naenda kwenye shukurani. Familia inatoa shukurani za dhati na inatoa shukurani kwa kuzingatia aya ya Mungu, la in shakartum lazidannakum, mkinishukuru na wazidishieni. Man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, ambaye hawezi kushukuru watu hawezi kumshukuru Mungu asiye Mungu. Watu hawa tuliokuja, familia imetuona, na ambaye hajaja familia imefanya nini? Imemuona, inatushukuru sana kwa wema tulioufanya kwa kuja kumstiri mzee wao. Hawana cha kuwalipa ila walipe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna mwingine akiambiwa habari za kulipwa na Mungu, yani anaona kama sio malipo. Anaona basi aingiziwe mfukoni, apewe 7,000, 5,000, 10,000, akipitia kiroba, akipitia muhindi wa kuchoma, akipitia, anaona sasa amelipwa. Furahi mwenyewe. Anasema haya ndio malipo hayo. Malipo duniani, kesho hesabu nipe kabisa. Wewe unalipwa na Mungu, kulipwa na Mungu ni kubwa kuliko kulipwa 200 na kuisha kesho. Kesho unamaliza hiyo 200 au baki na kitu.
Lakini malipo ya Mungu tadumu, yanabaki, utakutana nayo, ndiyo malipo ya Mungu yalivyo, sio ya kuishia hapa duniani. Unaenda kukutana nayo, ndiyo malipo ya Mungu. Kwa hiyo malipo ya Mungu ni makubwa. Familia inatuombea, tutalipwa na nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, familia pia inatueleza tukitoka hapa makaburini twende pale nyumbani, wameandaa sadaka. Tukiiacha ile sadaka, nani ataila ile sadaka tukiikimbia? Twendeni tukale ule mpunga pale, na ule mpunga usibakishe hata punje moja kwenye sahani. Kula punje zote, faida yake nyingi. Unapokula zile punje zote, huyu marehemu ulikuwa unampenda. Ule wali hatusemi ni wa marehemu, lakini udongo hapa nilikuwa nasikia na huo ni wake, si ndio? Ulete na huo ni wake, yaani udongo ndio wa kwako. Udongo wa mtu huwa ni aina mbili, ule udongo wa dhahabu na udongo huu wa kaburini. Ndio wanasema wa kwangu, huo wa kwangu. Na ule wali ni wa marehemu, lakini tunakula. Kila punje unayokula anapata thawabu huyu marehemu. Sasa kwa vipi unabakiza bakiza kwenye sahani pale? Rabia bin Malik alikwenda kwa Mtume, huyo ni sahaba. Ukisikia sahaba ni mtu alimuona Mtume, yaani sahaba ni mtu kama vile Nyerere. Sasa tunamtolea mfano baba yetu wa taifa, kama vile waliokuwa naye wakati wake, wakina Wasira walikuwa naye wakati wake, si ndio? Wale sasa ndio tunasema maswahaba wa Nyerere, maana yake walimuona Nyerere jicho kwa jicho, ndio tunasema sahaba. Rabia alikuwa sahaba, akaenda kwa Mtume akamueleza Mtume, nimefiwa, nini nifanye? Akamwambia hapo mambo matano unatakiwa ufanye ukifiwa wewe. Jambo la kwanza akamwambia muombe dua sana mzazi wako akifa. Muombe sana dua. Watoto wa marehemu muombeeni sana mzazi wenu dua. Sawa jamani? Muombeeni sana dua. Lakini wa istighfari lahuma, muombeeni sana msamaha. Unaweza kumwombea dua mtu afu muombe msamaha. Muombe tu dua dua. Msamaha muombeeni. Alikuwa anaishi huyu binadamu, alikuwa na makosa. Muombe sana msamaha. Lakini usiuvunje udugu ambao baba yako aliuacha. Radhia, Mtume anamwambia Radhia, udugu usiuvunje, muhimu sana. Uliokuwa unamuita baba wakati yeye akiwepo bado ni baba, muite baba mpaka hapo. Yeye mwenyewe hakuvunja, kukwambia yule sio baba yako, endelea kumuita baba. Sawa baba. Hivi ndivyo ambavyo Radhia akaelezwa afanye hivyo, familia udugu uendelee. Leo familia hapa wanaweza wakatoka hapa wakaenda zao kule kwenye mirathi wakaparanganyika kabisa, wakavunja habari zote zikaisha. Hakuna wewe sio ndugu yangu. Unautoa wapi wewe kuvunja udugu tu kirahisi rahisi? Wewe udugu unajua unavunjika hivi. Kuna mwingine amedhulumiwa buku na ndugu yake, anamwambia wewe kuanzia leo sio ndugu yangu, unanizingua sana. Umenidhulumu mpaka buku. Sasa buku inavunja udugu. Unajua thamani ya kuunganisha udugu uliounganisha. Man qata'a rahma la yanzuru Allah ilayhima yawm alqiyama. Mtu anayevunja vunja udugu hovyo hovyo, Mungu atamhukumu siku ya kiyama bila ya kumtazama. Yaani hakimu anakuhukumu amekupa mgongo. Adhabu itakuwa kali sana. Niishie hapa. Wama alaina ila albalaghu mubin. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rejesheni msiba.
Ustaz Kapama aliendelea kutoa mawaidha yake. Ustaz Kapama hakumalizia mambo mawili yaliyosalia, kisha waombolezaji wote kurudi nyumbani kwa marehemu. Tulipofika nyumbani kwa marehemu, tulinawishwa mikono na kila mmoja kupewa wali tele, maharage na mnofu wa nyama moja kubwa. MwAnA kwetu alianza kula kidogo kidogo, akajitahidi kukamilisha nia ya Ustaz Kapama kwamba hakuna kuacha punje. MwAnA kwetu chakula hiki hakukimaliza, hivyo alibeba ili akile jioni nyumbani kwake, na kufanya hivyo ilikuwa ni kukamilisha agizo la kiongozi huyu wa dini. MwAnA kwetu akafika kwake na kutayarisha makala haya huku akiwa na kiu ya kujua Rabia bin Malik kama aliambiwa mambo matano, je, mambo mengine mawili yalikuwa ni yapi ambayo hakutajwa pale na Ustaz Kapama msibani?
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله.
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? MwAnA kwetu baada ya msiba huu akiwa nyumbani kwake akawa anatafakari mahusiano baina ya Mtume Muhammad na huyu sahaba wake Rabia bin Malik yanafanana 100% na mahusiano baina ya Julius Nyerere na huyu Stephen Wasira ambao sasa ndiye makamu mwenyekiti wa CCM Bara. MwAnA kwetu alipomfuatilia huyu Rabia bin Malik alibaini kuwa Rabia bin Malik alikuwa sahaba wa Mtume Muhammad. Na Rabia bin Malik kuna siku aliwahi kumwomba Mtume Muhammad awe sahaba wake hadi peponi. Na Mtume akamwambia Rabia bin Malik asali sana. Hadithi zinanadi kuwa Rabia alikuwa na shauku ya kumtumikia Mtume Muhammad na alikuwa akilala karibu na mlango wa mbele wa nyumba yake ili aweze kujibu haraka kila atakapoitwa. Mtume Muhammad alipoita Rabia, Rabia alijibu Rabeka Rasulullah. Kuna siku Mtume Muhammad alimuuliza Rabia anachotaka. Rabia akaomba awe sahaba wa Mtume huko peponi. Mtume alimwambia Rabia asali zaidi, akimwombea. Mtume alimpangia Rabia kuoa mke katika familia moja nzuri, na hapo Mtume Muhammad alimpa Rabia kipande cha ardhi. Mtu ambaye anaomba awe sahaba wako peponi analala mbele ya mlango wa nyumba yako ni mtu wa karibu mno, na walikuwa jirani sana sana. Haya ni ya Rabia bin Malik na Mtume Muhammad. Je, yepi alikuwa baina ya Julius Nyerere na Stephen Wasira ambaye sasa ndiye makamu mwenyekiti wa CCM Bara? MwAnA kwetu jibu lake analiweka kiporo kwa kuwa makala haya ni makala ya dini. Makala haya yametayarishwa na MwAnA kwetu kwa heshima ya jirani yake aliyefariki na kuzikwa hapa Musoma mkoani Mara. Kumbuka tu ati Stephen Wasira kama Rabia bin Malik. Jina langu ni Adenadius Makwega na kutakia siku njema.
La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Eletwa duniani apatipa masikani, kitu kikiitwa duni, thamani kimetolewa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dunia hii mapito, hata kama ina vito, hakuna njia mkato, mauti tutapitia. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Wangapi walikuwapo na leo hii hawapo, kwa Mola wamerejea, Mola wetu subhana. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wako wapi matajiri walokuwa na kiburi, nyumba zao makaburi, kwa Mola wamerejea. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Allah wapo wapi ndugu zetu pia na wazazi wetu, kwa Mola wamerejea, Mola wetu subhana. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.